Kuna msemo wa Kiswahili au Waswahili wanasema, kichaa huchekesha akiwa si ndugu yako. Akipita kichaa anafanya vituko utacheka kwa sababu si ndugu yako, lakini akiwa ndugu yako roho na moyo unakuuma, hutacheka. Sasa sisi Tanzania tumeacha kuchekana kwa sababu balaa hili limekumba kila watu, kila jamii bila kubagua. Hakuna jamii moja inayoweza kuwacheka jamii wenziwe. Labda sisi wa Makunduchi tuwacheke Wachaga, watoto wao wameharibika. Hakuna, haichagui Makunduchi, haichagui Mchaga, haichagui Makonde, wote watoto wetu wako humo. Kwa hiyo tumeacha kucheka vichaa kwa sababu watoto wetu wote sasa wako humo kwenye hilo janga. Wito wangu ni kwa vikundi vya sanaa, wakina Diamond, wakina Mpoto, wakina Dogo Janja, kina Harmonize na wengine wote, kina Toti, mpaka bendi zetu zilizoko Tanzania. Tuungeni nguvu katika kutoa elimu kwa vijana wetu. Vijana hawa nilikuwa namsikiliza Diamond anawaimbisha, wanajua wimbo wote wote. Kana namwambia Jenista na waziri mkuu, waulizeni wale watoto mambo ya kitaifa hawajui, hawatajibu. Lakini Diamond anaanza ehe, ilikuwa, wanamalizia la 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 la. Sasa hayo ndiyo yanayowavuta. Kwa hiyo tutumie vikundi vya sanaa kuvuta vijana wetu hawa. Tusiwaimbie tu yale tunayoimba sasa hivi, tuwaimbie na haya mengine ya kuwafunza kwenye maadili mema, ili tutengeneze taifa letu la leo na la kesho. Nilisema nimefurahishwa na kauli mbiu inayosema zingatia utu. Sasa kule kwenye kuboresha kinga na nini, inatuelekeza huko huko kwenye kuwajengea watoto wetu mazingira ya kesho, lakini kubwa ni kuzingatia utu wa vijana hawa. Lakini mzingatiaji mkubwa wa utu wako ni wewe mwenyewe kwanza, nafsi yako, utu wako, maendeleo yako, alafu ndio mengine yafuatie.